Uzee ni lazima.
Of course, lakini jamani, siusubiri mpaka nifike miaka 70.
Yaani uzee ulianza tu siku ulizaliwa, kwa sababu otherwise usingekuwa.
Sawa, pamoja na hayo ndo miaka 45 nimezeeka. Aka mwenzangu mimi sitaki.
Miaka 25 pia nizeeke.
Eti aka.
Okay, kwanza swala la urembo ni swala la afya. Yaani kama kuna mtu ananisikilizaga hata kwenye social media anajua ninasema kila siku hakuna urembo bila afya nzuri. Afya nzuri ndio urembo na urembo ndio afya nzuri. Kwa hiyo tukikuona unarembeka, maana yake una afya nzuri.
Afya nzuri.
Sasa tuangalie kwanza sayansi inasemaje.
Ehe.
Sayansi inasema unapozaliwa unakuwa. Kile kitendo cha kukua ndio kuanza kuzeeka. Sasa kuna wengine wanakuwa haraka haraka, kuna wengine wanakuwa taratibu. Nilifurahi sana kumsikia mbunge mmoja akitaja umri wake, alafu nikamwangalia nikafurahi kwa sababu anaonekana bado kijana. Lakini nikajaribu kuanalyze maisha yake ya ujana, nikakuta nimeenda hadi TikTok kutafuta peji yake, nikakuta picha yake ya ujana, nikaona hana tofauti kubwa, ameonekana tu amebadilika kutoka ujana kwenda utu uzima, lakini hajazeeka.
Haiwezekani.
Lakini ukiangalia maisha yake ya huku chini yalikuwa sio maisha mepesi. Unajua wakati mwingine tunafikiri maisha magumu ni shida, lakini kuna mahali ukifika ugumu wa maisha unakuwa ulikuwa na faida kubwa sana kwako. Yaani ukiwa na starehe sana katika udogo ndio uzee unavyokujia haraka.
Oh.
Do.
Yes. Kwa hiyo sisemi kwamba shida ni kitu kizuri, lakini mwili wako umeumbwa kutumika, kuamka mapema, kufanya kazi ngumu, kulala usingizi. Hakuna usingizi mtamu bila kuchoka. Na kama ili usingizi uwe mtamu ni lazima umechoka, maanake lazima mwili uwe umetumika. Na ili mwili utumike lazima uwe una nguvu ya kutumika.
Ndio.
Na ile nguvu ya kutumika inatokana na ubora wa chakula. Na ubora wa chakula sio utamu. Ubora wa chakula ni virutubisho. Sasa turudi kwenye mtoto. Mtoto anapozaliwa tayari ameanza kukua, anaanza kuzeeka. Kuna watoto wa miaka 10 wanaonekana wakubwa kama miaka 15, 20. Na kuna watoto wa miaka 10 wanaonekana wadogo, kwamba bado mbona kama umbo lako dogo. Hii inategemeana na vinasaba, chakula anachokula na aina na vitu na jinsi anavyoishi. Kuna watoto wanafanya michezo ya nje, tunasema activities mingi, miili yao ina stamina hata kama ni midogo. Lakini tuna watoto ambao wanakaa zaidi. Siku hizi tuna magemu ya kuzungusha kwenye screen. Kwa hiyo mtoto hapa anakula, akimaliza kula anarudi kwenye game.
Enda kwenye game.
Sasa hawa pia wanavyokuwa watu wazima tofauti na wale ambao wanacheza nje. Mpira, nage huko. Unajua nage?
Ndio.
Na sijui kama watoto sasa hivi wanajua nage
Zangu.
Hapana.
au tikri, mnaijua tikri?
Shughuli.
Michezo ile ya zamani mnachora, mnaruka ruka, kwa hiyo ile inafanya miili inakuwa stamina. Afya yako ndio uzuri wako. Sasa unapoendelea kukua, kuna vyakula ambavyo ulikula ukiwa mtoto hautakiwi kwenda navyo mpaka utu uzima.
Haiwezekani.
Yes, kuna vyakula vya watoto ambavyo hutakiwi kula ukiwa mtu mzima. Na kama utakula ni twende taratibu.
Uji, maziwa.
Kama utakula ni kwa starehe na si kwa afya sana. Kuna vyakula vina afya nzuri kati ya siku 0 mpaka miaka 5. Baada ya hapo ukila ni ile tu mazoea, lakini havikupi virutubisho sahihi kwa umri wako.
Yeah.
Kuna vyakula vya kuliwa kati ya miaka 5 mpaka miaka 15, 14. Ndio maana hata vitabu vya dini vimeandika nyama ni kwa watu wazima, maziwa ni kwa watoto. Hata Biblia imeandika. Sasa sijui kwa nini tunachelewa kuelewa.
Yeah, ni kweli.
Tumekuwa wazito sana.
Kwa nini tunasema hivyo? Kisayansi maziwa yana enzyme ya kukukuza ukue.
Okay.
Ukishakuwa mtu mzima maziwa ni luxury. Lakini kitaalam yanaitwa inflammatory food. Kwa maziwa ni kati ya vitu ambavyo ukiwa mtu mzima ukiwa unayatumia sana yanaweza kukufanya usiwe na ngozi nzuri kwa sababu yanasababisha chronic inflammation.
Yale ya kukukuza.
Chronic inflammation ni kama, yani Kiswahili ni kama Inflammation ni kama uvimbe, lakini sio uvimbe unaoonekana. Unapoumwa unausikia mwili mzito. Ile inatafsiriwa kama inflammation. Sasa ziko sababu nyingi zinazosababisha inflammation. Hata chakula kinaweza kusababisha.
Naenda kuyamwaga leo.
Usijasema umwage maziwa.
Naenda kuyamwaga.
Nimeelezea faida za maziwa ya watoto.
Wape watoto, usimwage, wape watoto.
Naishi mwenyewe, I'm single.
Jirani zako.
Hai.
Sasa turudi tena hapo, umeshakuwa mtu mzima.
Ehe.
Chakula unachokula lazima kiwe kinakupa virutubisho sahihi vya kuhakikisha kwamba mwili wako unaweza kujijenga, kujilinda na kuwa na nguvu. Kwa sababu unaweza ukala ukawa na nguvu lakini haulindi mwili. Ndio maana tunapata magonjwa ya mfumo wa maisha. Na magonjwa yote tunayopata yanaakisi kwenye ngozi. Hauwezi kuwa unaumwa ukawa na ngozi nzuri hata siku moja.
Yeah.
Lakini kitu kingine ambacho kikubwa sana, maji. Mwili wa binadamu 70% na zaidi ni maji. Maji, kazi ya maji kwenye mwili ni kubwa sana. Yaani acha kula chakula chochote lakini usiache kunywa maji. Unaweza ukafunga siku ngapi bila kula lakini huwezi kufunga bila kunywa maji. Kwa sababu kwa vyovyote vile organi zitaacha kufanya kazi. Kwa kazi ya maji kubwa kwenye mwili kukupa urembo ni kusafirisha virutubisho na kusafirisha uchafu. Haiwezekani unakaa siku 3 4 hujapata choo afu uwe na ngozi nzuri, utalazimisha. Kwa sababu uchafu lazima, kama kinaingia chakula na uchafu lazima utoke.
Utoke.
Kwa hiyo lazima kupata choo ni muhimu sana. Yaani sio kitu cha kusema kuona aibu kusema mimi sipati choo, tafuta msaada. Ziko njia nyingi za asili za kukufanya upate choo. Na kukosa choo ndo kunasababisha bawasiri. Sasa hiyo ni topic nyingine.
Nyingine.
Lakini ningependa pia tuiweke hapo sawa. Kwa hiyo urembo wa ngozi tulisema kipindi kilichopita unaanzia ndani.
Ndani.
Sasa haya ni mambo ya msingi ya kuangalia. Tumeenda kwa umri. Unapokuwa kati ya miaka 10 mpaka miaka 25, wengi sana ngozi zao hazinaga struggle.
10.
Wanafanya chochote.
Yeah.
Hapa ndio watu wanajipaka makemiko, wanajitaka, yani wanafanya kila kitu, wanafanya majaribio yote. Ni wachache sana wana shida katika umri. Unapofika miaka 30, unaanza kusema nikipaka krimu fulani hainipendi. Sio kwamba krimu haikupendi, hukupashwa wala kupaka hivyo vitu unavyopaka, kwa sababu umri huu umeanza kushuka, sijui niseme ku slow down.
Ndio kushuka.
Mwili umeanza kushuka. Mwili ulikuwa unakuwa kutoka umezaliwa, ulikuwa unakuwa. Sasa umefika miaka 30 haukui tena, unaanza kushuka. Kinachokufanya umaintain au uendelee kubaki kwenye hali nzuri ni ubora wa maisha na chakula unachokula. Ubora wa maisha unayoishi. Nikisema maisha unayoishi namaanisha mazoezi unayofanya, unavyolala. Watu wengi hawachukulii kulala kama ni kitu serious. Kulala ni kitu serious sana. Kwa sababu kulala pia kunaweza kutokulala kunaweza kuletea pia, pamoja na ubaya wa ngozi, kunaweza kukuletea shida ya afya ya akili. Kunaweza kukuletea shida ya moyo. Kunaweza kukuletea magonjwa mengi yanayoambatana na mfumo wa cardiovascular, mfumo wa damu. Kwa hiyo mfumo wa moyo. Kwa hiyo unapokuwa unataka kujitunza na kuwa na afya nzuri, mazoezi, chakula, kupumzika. Kupumzika hatumaanishi kulala mchana, usiku. Kwa sababu hapa tunachokiangalia, kwa nini tunapata makunyanzi kabla ya wakati?
Aya, ngoja tupate burudani ya muziki. Dokta kaishi hapa zuri.
Lakini mbona zamani tulikuwa tunatoboa tu.
Eti jamani, maisha yamebadilika shoga yangu.
Yeah. Sawa. Wewe unakumbuka watu walikuwa wanaandika barua, tunatuma kwenye posta.
Siku hizi.
Umeelewa eh?
Siku hizi.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Saa 4 dakika 38 jamani, tumerejea na Dr. Elizabeth Lema kama ambavyo tulimtambulisha mwanzo. Jamani, huyu ni mtaalamu wa jinsi ya kujihifadhi wewe mwenyewe. Unajua kutembelea mitandao, jinsi ya kukausha mboga, jinsi sijui ya kukausha sijui nyama, jinsi ya kujihifadhi wewe mwenyewe kwa kutumia njia za asili.
Jifaa kutumia njia za asili, right?
Amefikia wapi? Kwamba sasa makunyanzi katika umri mdogo, ambao ndio mada yetu leo, mujarabu hapa kwenye Ongeza Bando.
Makunyanzi.
Tunataka kuondokana na huo uzee wa mapema, hata kama nikishazaliwa tunaanza kuzeeka. Amesema hivyo. Pamoja na hayo, Ndo miaka 40 nishachoka.
Ah, ah.
Aka mwenzangu, samahani sana eh.
Hapana.
Kuna vitu tu tunakosea kwa sababu yeye mwenyewe dokta.
Ndio.
Nitaje umri wako?
Hamna shida.
Miaka 50, ila jamani ukimwangalia Dr. Eliza mtamuona baadaye, Bona anamchukua picha hapa.
Unaweza ukasema she's in her late 30s hapo.
Yes, utasema labda ni 37 mpaka 42.
Kumbe
Yaani utampa hapo. Lakini miaka 50.
Asante Rita.
Jamani hana kunyanzi kwenye shingo, hana kunyanzi kwenye macho, hana kunyanzi kwenye midomo. Yaani ni hivi kanyoroka.
na unaweza ukasema anakuongopea miaka yake, unajua.
Yes kabisa yani. Juzi nilikuwa namwangalia Jennifer Lopez. Ana miaka 54. She's cute. Me I was like, hey, jamani she's cute Jennifer Lopez.
Kanyooka hivi.
Nikasema okay, nikimwongelea huyo mtasema huyo kwao Ulaya. Haya tuna Dr. Eliza hapa Bongo.
Ndio the living testimony.
Asante.
Kwa kweli.
Nilikuwa kabla hajaendelea daktari, nilikuwa nataka tu nifahamu haya maji tunayokunywa. Kuna watu wanachanganya na limau na tangawizi. Kuna faida yoyote ama ni kuyaongezea tu test maji?
Wengine wanatia karafuu, wengine wanatia tango, wengine wanaweka mbegu gani hizi zinaitwa? Kuna mbegu fulani hivi.
Chia.
Ehe, chia seeds. Wengine wanatia humo ndani.
Okay. Sasa hizo ndio tunaziita dawa za asili. Let me say that. Hizo ni sehemu ya dawa za asili.
Oh.
Kwa
Okay.
Okay.
sababu kila kinachofanyika katika hivyo ulivyovitaja ni sehemu ya tiba, ni dawa. Kwa sababu mfano limao.
Oh.
Ukiamka asubuhi ukachukua maji ya uvuguvugu ukaweka limao, kama upati choo, ile itasaidia upate choo. Tayari umeshajipatia tiba ya nyumbani.
Kwa kweli.
Ndio.
Lakini ukiamka asubuhi ukachukua karafuu ukachemsha na maji ukanywa bila kuongeza chochote. Kumbuka ukishaongeza sukari au asali umeshabadilisha mechanism. Kwa hiyo ukinywa yenyewe maji ya uvuguvugu bila kuongeza chochote, umeweka karafuu kidogo, tayari umepata anti-inflammatory, umepata anti-pain na umesaidia kubalance hormone.
Yeah.
Wengine wanachanganya na mdalasini kidogo, wengine binzari nyembamba.
Yaani hivyo vyote vinakuwa, ndio maana mtu anavyotengeneza michanganyiko hii sana sio vizuri.
Oho.
Unavyochanganya hizi hebo, mfano umechukua binzari, mdalasini, umechukua tangawizi, mchaichai, nini, umechanganya pamoja, umetengeneza dawa ambayo inaweza kuwa na madhara, inaweza kuwa na side effects.
Mdalasini labda na binzari nyembamba. Tangawizi, mchaichai. Makubwa jongo.
Kwa hiyo katika matumizi ya hizi hebo lazima uwe kidogo unaelewa. Usifanye vitu kwa sababu umesikia tu ni kizuri. Jua mchanganyiko gani unaleta matokeo gani. Hamna kitu hatari katika matumizi kama karafuu. Inaweza kukupa madhara makubwa kama utaitumia kwa wingi bila usahihi.
Haiwezekani.
Karafuu ni moja ya dawa kali sana. Katika watu wa tiba watanielewa, watu wa tiba asili wanaelewa sana hivi vitu. Kwa hiyo kuna dawa za kisasa za hospitali ambazo zinatokana na karafuu.
Ndio.
Sasa kule unapewa kwa kipimo maalum, kwa nini wewe nyumbani unachemsha tu? Lakini ziko dawa nyingi sana za asili ambazo pia hospitalini zipo, lakini tofauti tunajua majina haya ya kikwetu, wale wenzetu wana majina ya Kigiriki ambao ndio wanayatumia zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo kama hujua umepewa dawa kwa kipimo alafu ukaja nyumbani tena ukachemsha hiyo hiyo karafuu ukanywa, ukakuta na ile dawa uliyopewa ni familia hiyo hiyo, umeji overdose tayari.
Yeah, kweli.
Ndio unasikia amepata madhara sababu ametumia dawa za asili. Alitumia dawa za asili bila kuwa na uelewa sahihi wa dawa za asili na dawa za hospitali na mwingiliano wa dawa.
Basi shughuli haya.
Kwa hiyo sasa tusitoke nje ya mada. Mada yetu ni ngozi.
Ehe, tuje. Maji yetu ni nani? Kuondoa wrinkles, makunyanzi kwenye ngozi.
Wrinkles. Yes. Kwenye ngozi.
Kwanza swali naomba niulize. Makunyanzi huwa yanakimbilia maeneo gani zaidi? Ni hatarishi.
Maeneo laini kwanza usoni na shingoni. Usoni maeneo laini ni kuzunguka macho. Kuna watu ukiwaona upande wa chini wa jicho wanaita puff, ni kama limejaa.
Ndio.
Wengine makunyanzi yanaanza hii sehemu ya jicho karibu na puani, kama unakuja kwenye shavu unaona kwa haraka, au upande wa mwisho wa jicho kuelekea kwenye masikio inaonekana haraka. Lakini unaweza ukaona kuzunguka mdomo. Haya ni maeneo laini. Na hapa shingoni, hata mtu akikonda tunamuona kwanza shingoni. Mtu akichoka tunamuona kwanza shingoni. Mtu akiwa na stress tunamuona kwanza machoni.
Yeah.
Kwamba mbona kama unakaa una stress. Mtu akiwa hapati usingizi, kama jana hujalala, nini kimekwambia?
Macho.
Macho.
Yes. Kwa hiyo uzee unaanza kuonekana katika hayo maeneo haraka zaidi. Lakini siri moja ya kutokuruhusu huo uzee uonekane haraka zaidi, nitakupa siri vitu vitatu ambavyo naamini ukivifanya vitakupa mabadiliko makubwa. Kitu cha kwanza tulisema maji ni 70%.
Ndio.
Kunywa maji mengi.
Hayo maji yaliyoongezwa sijui limao, tangawizi, hiyo iwe ni sehemu tu.
Tango, chia seed.
Haya maji ya kawaida yasipungue lita 2 kwa siku kwa mtu mzima. Japokuwa hii inaendana na uzito na nini, lakini tuchukue average lita
Lita
Lita 2
2
ngapi?
kwa siku.
kwa siku.
Lita 2.
Kama mtu ni mzito, ni mnene, anazidi kilo 80, anaweza kafika lita 3. Maji yasizidi lita 4. Yakizidi lita 4 yanaondoa virutubisho. Unapata tena changamoto. Kwa hiyo maji yanatakiwa kubalance. Lita 2, lita 2.5, lita 3 kwa siku. Mwili utajisafisha, utapata choo, utapata haja ndogo, utajisikia uko sawa. Siri ya pili, kulala. Hakuna kitu kinazeesha haraka kama kutokulala au kuchelewa kulala. Kama mtu wewe tabia yako ni kulala saa 5, saa 6. Nakumbuka nilisema tena hichi kitu. Mwili wa binadamu una formula ya kuondoa sumu na kujiumba upya. Hii formula inafanyika kati ya saa 6 mpaka saa 9, saa 8, saa 9. Na inakutaka uwe kwenye usingizi mzito. Haijalishi kama umelala usingizi mzito saa 6 ukashtuka saa 8, zile dakika chache ulizopata usingizi mzito, ile formula ina take place. Tofauti ni kwamba ile formula iko katika hayo masaa, saa 6 mpaka saa 9.
Mpaka saa 9.
Kwa hiyo hayo masaa kila siku ikikuta wewe bado umekaa haujalala, na unaweza kuwa umelala lakini unahesabu bati upate usingizi, haifanyi kazi. Ukilala ukiamka ukajikuta una tongotongo, mate mabaya, unajisikia fresh, kweli formula imefanya kazi. Kwa hiyo hakikisha unalala mapema. Siri ya tatu, kula vyakula ambavyo unajua vinakupa virutubisho gani. Watu tunakula kushiba. Mchana wali maharage, maharage ya kibaki pikeni mchana ugali maharage, maharage ya kibaki pikieni wali jioni.
Usiku.
Alafu ni kila siku.
So jioni, usiku.
Ehe. Kula nako usiku ni changamoto. Usiku hatufanyi kazi. Miili yetu haitumiki usiku. Miili yetu inatumika mchana. Chakula ni fuel. Chakula ni kama petrol. Unatumia chakula ili upate nguvu ya kufanya kazi.
Kazi.
Kwa nini usiku unakula msahani umejaa tele? Ugali au wali wako hapo, maharage, matunda, juice, meza imepangwa.
Chafuka yani.
Alafu saa hiyo ni saa 3. Kama unataka kupanga hiyo meza hivyo, fanya saa 11.
Mapema hivi.
Ehe, ili chakula masaa 2 kabla ya kwenda kulala. Maana masaa 2 kabla kwenda kuoga na kwenda kulala, chakula kinatakiwa kiwe kimesha digest.
Sasa mbona tunaanzaga kuoga ndo tunakula?
Afadhali hiyo kuliko kuwa umemaliza tu kula alafu unaenda kuoga.
Ukaoge.
Ukiwa unakula damu, mzunguko wa damu unaongezeka. Digestion inavyofanya kazi, damu inaongezeka zaidi. Spidi ya damu inaongezeka zaidi. Kwa hiyo ndio maana ukila kama unasikia baridi huwa unasikia joto. Si sawa?
Ya, ndio.
Sasa alafu hapo hapo unanyanyuka, unaenda kuoga bafuni, unashusha joto.
Unaenda kuoga.
Inaweza kukupa shinikizo la damu. Unaweza ukapata heart attack.
Ese.
Kuna watu wengi sana wanapata stroke bafuni kwa sababu amemaliza tu kula
Hapo sema jini makata limetupiwa nani?
Akaenda kuoga.
akaenda kuoga. Sasa tusitoke nje ya mada, mambo ni mengi.
Yaani ndo umo umo. Unajua dokta, light huu mwili ule mmeng'enyo ule ungekuwa unafanya kazi afu tunausikia, yani ukianza grrrr, yani kama vile unavosaga juisi, tungekuwa tunasikia. Naona tungekuwa na adabu. Maana hatusikii, unajua unajiona tu you are okay.
Na changamoto inakuwa ni kwamba hii process inaweza kachukua hata miaka 10 kabla hujapata shida ya kuonekana, hata zaidi. Matokeo ya mtu ambaye ana sukari na pressure leo ni miaka 15 ya maisha yake ya nyuma. Matokeo ya mtu ambaye ana magonjwa ya moyo leo ni miaka 15 aliyoishi nyuma. Alafu unategemea utibiwe siku 7 upone.
Upone.
Kwa hiyo lazima kujua mfumo wako wa maisha ulioishi katika ujana. Tulisema unaanza kuzeeka ukiwa mtoto, eh?
Ndio.
Mfumo wako wa maisha ulioishi ukiwa kijana ndio unaamua mfumo wako wa maisha miaka 40 kwenda juu.
Nayo makosa tuliyoyafanya tunayasahihishaje sasa?
Mwili wa binadamu unaweza kujiumba. Upe tu vitu sahihi kwa wakati sahihi. Ukianza kuupa mwili wako vitu sahihi, mwili wa binadamu seli zinajiumba kwa section. Seli za tumbo zina muda wake, seli za ngozi zina muda wake. Kila organi ina jinsi ya, kuna baadhi ya organi haziwezi kujirudisha zikisha kufa, zikishashindwa kufanya kazi. Kama figo ndio tunaona lazima upewe nyingine. Lakini kama bado hizi organi ziko active, mwili wako bado uko active, unaweza kubadilisha mfumo wako wa maisha.
Ini.
Uwe kwanza tayari Kubadilika.
Hiyo nayo shughuli.
Alafu ukishakuwa tayari kubadilika, maana hilo ni swala la kisaikolojia ambalo ni gumu sana, kwamba wewe umezoea asubuhi unapiga, mchana unapiga vizuri,
Kwa kweli.
Weekend hujanikuta maeneo yetu.
jioni unamalizia, alafu unatoka out pale kuna crate kadhaa zinakusubiri ya machoma
Bwana, bwana,
Na ile na
nini.
bwana.
nyama choma na ile kuna ile kitu inaitwa mdudu.
Sasa kubadilika kwanza,
Kilo hizo 3 na ndizi za kuchoma.
Alafu unachelewa kulala.
lazima kuchelewa kulala nako kuhusike.
Ehe.
Sasa hiyo ni psychology kwanza, unakubali. Ukishakubali, hatua ya kuanzia hapo ndo tunakuja sisi wataalamu tunakwambia anzia hapa.
Ya unajua Dr. Eliza ni ngumu kama kuacha dhambi.
Ndio huwa tayari sasa.
Hili ndio ngumu.
Hiyo tayari ndio dhambi yenyewe, kwa sababu hata ulafi ni dhambi.
Ni kweli.
Alafu usipoutunza mwili wako Mungu apendeze. Yani kwenye sisi Wakristo kwenye Biblia usipolitunza hekalu la Mungu, Mungu atakuharibu. Naulizaga kila siku, Mungu anaharibu nini? Kwa sababu wewe mwili sio Rita. Mwili ni kibebeo chako. Naanza kuhubiri. Mwili umekubeba wewe. Kwa hiyo mwili unapaswa kutunzwa. Na usipoutunza mwili wako, adhabu ndio magonjwa unayoishi nayo.
Yeah.
Sasa huwezi kuwa na ngozi nzuri kama unaishi na magonjwa na dawa za kila siku. Hapo tukubaliane tu kwamba kama unaishi na dawa za kila siku, unahitaji kupata mtaalamu atakayeishi na wewe kukuadjust kulingana na dawa ulizonazo na madhara ya dawa unayoyapata na jinsi unavyoishi. Kuna vyakula vingi sana vina interact au vinaingiliana na dawa, watu hawajui.
Du.
Kuna dawa nyingi sana ambazo zinatusaidia sana, lakini zinaondoa baadhi ya virutubisho muhimu ambavyo vinafanya miili yetu ifunction kwa usahihi. Watu bado hawajui, kwa sababu kumeza dawa ni kitu kimoja, kupata tiba ndio daktari alichofanya, amekupa dawa.
Tunarudi jamani.
Kutunza afya yako ni jukumu tofauti kabisa na daktari alilolifanya kwako.
Tuna ni ya moto.
Sana.
Mambo ni ya moto. Hii ndio Mamamia ya East Africa Radio jamani.
Bwana, bwana. Najua kuna watu wengine wamebaki vinywa wazi kwa ha.
Wanashangaa. Yaani pale ulipozungumza swala la kimiminika kwamba maji yana sehemu yake. Mwingine anaamini akinywa soda, akanywa juice, akanywa kamaliza, hana haja ya maji kwa sababu maji yapo ndani ya juisi.
Ndio ni kimiminika. Alafu mimi sipendi maji. Yaani kunywa kunywa maji.
Umeelewa eh? Akila smoothie, ile smoothie si maji yamo humo ndani.
Yako humo, kuna maji humo ndani.
Umeelewa? Mtu anapiga siku 4 hajanywa maji and this is real. Mimi na mdogo wangu.
Akinywa glasi moja tu labda kwa siku.
Hey, jamani, siku moja mpaka kanisani ilibidi mchungaji ahubiri. Jamani, sijui ilikuwa ni kweli alikuwa tutisha. Wewe usipokunywa maji unajini nyoka, make nyoka ndo hajagi maji.
Alikuwa anahamasisha tu ili mnywe maji kuhamasisha.
Kwa kweli.
Yeah.
Unajini nyoka wewe.
Yani nadhani kwamba tunatoka kuelewa jambo moja. Miili yetu ilivyoumbwa imeumbwa very smart. Yani tuna smartphone, eh?
Ndio.
Miili yetu ni very smart, inajua kitu cha kufanya kwa wakati gani, kama utaipa vitu sahihi.
Haihitaji uitume.
Yani ukiupa mwili vitu sahihi, ikifika saa ya kulala hauwezi, lazima ulale, kwa sababu utasinzia tu, huwezi kukaa.
Yeah.
Sasa tunakosea tunapoanza kuipa miili yetu vitu ambavyo sio sahihi. Vitu gani ambavyo sio sahihi? Kitu chochote ambacho hakikupi virutubisho sahihi. Mwili wa binadamu unahitaji madini, unahitaji vitamin. Kitu chochote unachokula hakikupi madini na vitamin, kichunguze, kitakupa madhara, kama sio leo, baada ya muda fulani. Nimesema kuna umri unafika, chochote unachokula mwili unakubali. Kwa sababu gani? Uko kwenye ule umri, mwili wako unaweza kuchakata na kuamua kitu gani kiingie, kitu gani kitoke.
Kisiingie.
Yes. Lakini ukifika miaka 30 kwenda juu, hapa ndio ujifunze kuchagua chakula na kiasi gani. Kwa sababu pia unaweza kuwa unakula chakula bora lakini unakula kingi. Ni afadhali ule chakula kidogo kuliko kingi ukishafika miaka 30.
Kweli?
Chakula pia kinaleta magonjwa mengi sana. Wingi wa chakula sio ubora. Yaani ubora wa chakula ni virutubisho, sio wingi wa chakula. Kwa unaweza kuwa zamani wazee wetu walikuwa wanalima, si sawa? Walikuwa wanalima na
Samahani dokta, una dakika 5 tu za kumalizia.
oh, ah.
So, okay, wasikilizaji, kama hujaelewa huyu ni Rita, sio mimi. Nachotaka kusema ni kwamba uzuri wa afya yako hautegemei vipodozi. Uzuri wako hautegemei vipodozi.
Wala kuondoa uzee.
Na kuzeeka au kutokuzeeka kutegemeana na aina ya vipodozi na ubora wa vipodozi unavyopaka. Vipodozi vinaitwa enhancement, kukufanya kuongeza kile ulichonacho tayari. Kwa hiyo unapaka makeup, unafanya chochote, hizo ni enhancement, kuongezea kile ulichonacho. Uzuri wako unatokana na mfumo wako wa maisha na jinsi unavyojitunza. Hapo ndo naweza nikasema kwa ufupi, maana tena dakika zenyewe hizi hazitoshi.
zimeisha. Sasa tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Jamani, mimi kwenye mitandao ya kijamii ninatumia jina la kampuni na jina langu pia, lakini gumugumu, Cornwell Tanzania, Cornwell Tanzania, Cornwell Tanzania. Alafu ukiandika tu Dr.
Watakupata huko huko.
Elizabeth Lema, tuko wengi lakini utaniona pale tu. Utatokea Dr. Elizabeth Lema Tanzania, utatuona tu, tuko kama watatu lakini nitatokea.
Yeah.
Ukiingia Google utasearch Cornwell Tanzania au Dr.
Utaonekana.
Elizabeth utatupata.
Jamani.
Na haya masomo pia yanakuwaga YouTube wakati mwingine.
Aha.
Yes.
Kwa tukajifunze huko.
Sawa sawa, tukajifunze zaidi.
Yeah.